Na tukiwa tunaendelea kusherehekea sikukuu za Krismasi, na ikiwa leo ni Boxing Day, umempa nini ama umempa zawadi gani rafiki yako, ndugu jamaa na marafiki wa karibu? Je, ni zawadi ipi ambayo umempatia kama zawadi ya Krismasi? Mimi nashukuru sana, kuna zawadi nimepokea. Mbarikiwe sana mashabiki zangu. Lakini mimi nakuletea zawadi ya siku ya leo, ni sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya Second Chance. Tuangalie je, itakuwaje huko ndani. Naitwa Trishi, hii ni Light Simulizi. Karibu. Rohani baada ya kufunga mlango alinihoji swali, kwa nini umefanya hivyo? Nilikaa kimya. Aliketi kitandani akainamisha kichwa kwa mawazo, kisha akakaa kimya. Niliogopa kusema ukweli, mume wangu alionekana kama mtu anaelekea kuchoka na hizo drama za kila siku ambazo zimekuwa zikijitokeza kule ndani. Niliinama chini, nikapiga goti, nikamshika miguu. Nitaka kuomba msamaha, lakini ghafla Rohani aliponitizama alikuwa anatiririkwa na machozi. Nami nikajikuta nashindwa kuongea chochote. Nikaanza kulia bila kujua kipi niongee. Rohani aliniita kwa upole tu, kisha akaniuliza, ni upi mwisho wa hizi drama zako? Na kwa nini unafanya hivi Amaya? Shida yako ni ipi? Alipandisha hasira akaongea kwa ukali, na hapo ndipo machozi yangu yalipozidi kunimwagika bila kipimo. Sikusema chochote, nilimwacha aongee peke yake. Mimi nikawa namsikiliza na kulia tu. Rohani aliongea vitu vingi sana kwa hasira, na kulingana na maneno yake aliyoyaongea ilinifanya niamini kuwa na yeye anaamini fika kuwa mimi ndiye niliyemjeruhi mdogo wake Hope. Ni ngumu mno mwanaume kumwamini mkewe kwenye ugomvi unaohusu familia yake. Mume wangu bado alizidi kumwamini Hope na kuniona mimi ndo mwenye drama. Nitafanya nini ili niaminike kwenye hii familia? Ndilo ambalo lilikuwa linaumiza kichwa changu. Baada ya Rohani kuongea mno, alinyamaza na kulala. Nikajisogeza karibu yake nikamkisi. Nampenda, yani nampenda kuliko chochote kile. Baada ya hapo nilimtakia usiku mwema, kisha nikamwambia kuhusiana na hizi drama, muda ndio kitu kitakachoweza kuthibitisha ukweli juu ya kila kitu. Time will tell. Baada ya kuongea hivyo, nikajilaza ubavuni mwa mume wangu mpaka asubuhi. Niliwahi kuamka nikaelekea jikoni kama kawaida. Nikamkuta mama mkwe wangu na Hope wakiwa jikoni kwangu wanaandaa kiamsha kinywa. Niliwatizama sana kisha nikawasalimia, hakuna aliyethubutu kuniitikia. Nilipandwa na hasira sana. Nikataka kuzungumza kitu lakini nikatulia tu. Niliingia kule jikoni nikachukua sufuria na mimi nikajiingikia vyakula vyangu, nikaanza kupika. Ilikuwa ni kama mashindano ya mtu na mke mwenza. Kila mmoja aliandaa chakula chake kikaiva, tukapeleka mezani. Nilikifunika chakula changu vizuri, nikaelekea chumbani kumwangalia Rohani. Nilimkuta kashakoga, yupo anavaa nguo. Nilimsaidia kuvaa, bado alikuwa kanuna kupita kiasi. Ilibidi nijishushe vivyo hivyo. Nikajifanya mjinga, nikayakubali makosa yasiyo ya kwangu, ila moyoni nikawa naamini kuna siku kila kitu kitakuwa wazi. Wakati bado namsaidia mume wangu kujiandaa, aliniomba niingie bafuni nijiandae tuweze kwenda kazini. Nilielekea bafuni nikamwacha ananyoshea nguo za kuvaa. Nilioga haraka nikatoka, nikakuta nguo zangu za kuvaa ziko tayari. Mume ananisubiri nitoke bafuni. Nilivaa nikamaliza, akanivisha viatu. Baada ya hapo akanibebea mkoba, akanishika mkono tukatoka. Hakuwa ananiongelesha, ila alikuwa ananionyesha mahaba ya kufa mtu. Tulielekea dining kulipokuwa chakula, nikapakua kile nilichopika mimi, nikakiacha kile cha mama mkwe na mama nao walikuwa pale pale mezani. Baada ya kupakua chakula changu na mume wangu, ilibidi niwapakulie na wao ili mwanaume asijiona ni kama na wadharau ndugu zake. Nilipakua chakula cha Hope na mama. Baada ya hapo niliwaomba tusali kisha tukaanza kula. Aliyekuwa wa kwanza kula ama kuonja kile chakula ni Hope. Baada ya kukitia tu mdomoni akakitema na kuanza kupiga makelele, akakimbia kwenda kunawa mdomo.
Wote tukashangaa, lakini mama mkwe yeye hakuonesha mshtuko kama nilioonyesha mimi na Rohani. Kuna nini? Alihoji Rohani, na hapo ndipo mama mkwe naye ikabidi akionje kile chakula, naye akafanya vile vile kama Hope. Kuna nini jamani? Ikabidi nami nihoji. Chakula nilikipika mwenyewe kwa usahihi na nikahakikisha kiko sawa, ndo nikaelekea chumbani kujiandaa. Kina nini hicho kinachowafanya wawili hawa washindwe kukila? Niliogopa kukionja kile chakula. Rohani akaonja kidogo kisha akanikata jicho. Ikabidi nami nikitie mdomoni. Chakula kilijazwa chumvi, kuanzia chai, vitafunwa vilikuwa havieleweki. Nilimgeukia mume wangu nikamwangalia kwa macho ya aibu sana. Hakuongea kitu, ila alionekana kukereka sana. Alikisukumia kile chakula kando kisha akasimama na kutaka kuondoka ghafla. Mama mkwe akamzuia na kumwomba asiondoke bila kula. Alikwenda akachukua kile chakula alichokipika akaleta tukala. Baada ya kula tukatoka kwenda kazini. Njia nzima tulikuwa kama mabubu. Baada ya kimya kirefu nilianza kutafuta namna ya kuzungumza na mume wangu. Nilimuita babe. Akanitizama na kuniambia sitaki kusikia chochote. Nikamwambia but we need to talk. Tunahitaji kuongea baby. Bado hakutaka kuzungumza na mimi. Tulipofika ofisini kabla ya kushuka kwenye gari, Rohani aliniangalia sana. Kisha akaniuliza, umechoka kunipikia? Nikatikisa kichwa kama ishara ya kumwambia kuwa bado sijachoka kukupikia. Aliuliza swali la pili, unataka kuniua? Nilishtuka mno. Nikawaza kwa nini anauliza hivyo. Nilishindwa cha kuongea. Rohani alishuka kwenye gari, akazunguka kuja kunifungulia mlango. Nikashuka, akanishika mkono tukaelekea ofisini. Nilikuwa na mawazo sana. Kitu pekee kilichokuwa kinanipa moyo ni the way jamaa anavyojali. Tuko kwenye ugomvi mkubwa, lakini ananijali na haniachi nyuma kila sehemu. Anaushika mkono wangu na kuambatana na mimi. Moyo ulizidi kuniuma na kujiuliza, huu upepo mchafu haujaona sehemu nyingine ya kuvuma tofauti na kwenye ndoa yangu? Kwa nini drama zinazidi kuiandama ndoa yangu? Ni upi mzizi wa fitina uliopo katikati ya ndoa yangu? Ni kipi nifanye ili niweze kukata bila kuidhuru ndoa yangu? Siku nzima nilishinda nikiwa najiuliza maswali. Ilipofika jioni, mume wangu alinifuata ofisini kwangu. Akaniuliza, utaweza kudrive au nikuitie driver akupeleke nyumbani? Nilimtizama kwa mshangao. Siku zote tumezoea kutoka na kurudi wote. Why leo naulizwa hivyo? Ina maana yeye harudi nyumbani? Anataka kwenda wapi? Ilibidi nimuulize, don't you go home? Yaani huendi nyumbani? Akaniambia nina kikao, nataka kuelekea huko. Siendi home peke yangu. Nitakusubiria. Nilimwambia hivyo. Rohani aliniomba nirudi nyumbani ili niweze kupumzika mapema, nimpumzishe na mtoto wake. Nilikubali, nilimwambia asimuite dereva, nita drive mwenyewe. Alinisindikiza kwenye gari. Baada ya hapo akanambia usiandae chakula cha usiku, nitakula huko huko ninakokwenda. Baada ya Rohani kuniambia nisimwandalie tena chakula, nilimtizama kwa mshangao. Moyo ukawa unaniuma kwa ndani. Nikatamani kupiga yowe kwa nguvu, lakini nilijituliza. Nikatabasamu kisha nikamwambia okay, nimekuelewa mume wangu, wacha mimi niende zangu nikapumzike. Rohani alishangaa kuliona tabasamu. Akaniuliza, so umefurahia? Ndio ulichokitaka sio? Sikumjibu kitu, niliondoa gari nikamwacha pale. Akiwa ananitizama kwa hasira, mimi nikaondoka. Sikumuonesha tabasamu la kweli. Nilichotaka kukifanya ni kumgawia yale maumivu anayonipa yeye na familia yake. Nilijua tu fika hicho nilichomfanyia itakuwa ni fimbo tosha ya kumfanya akose furaha, hata kama kuna sehemu alipanga kwenda, sidhani kama ingeweza kuendeka. Nilifika nyumbani, nikaoga, nikaingia jikoni, nikajipikia kichakula kidogo, nikala, kisha nikaelekea chumbani kujipumzisha. Kabla sijalala, nilipiga goti chini nikawa nasali. Wakati nasali, mlango wa chumbani kwangu ukafunguliwa. Sikusitisha maombi, nilijua fika ni Rohani kwa sababu mlango ulipofunguliwa kitu cha kwanza kusikia ni harufu ya marashi yake. Nikaendelea kuomba na kukemea pepo wachafu wanaoiandama ndoa yangu. Mume wangu akaganda pale mlangoni, akawa anasikiliza maombi yangu nayoyaomba.
Nilimwombea azidi kuwa bora kwangu, awe baba bora wa watoto wetu tutakaojaliwa, na kila siku azidi kubarikiwa na kuongezewa vingi kwenye biashara zake. Nilipomaliza kuomba, nilimkuta Rohani akiwa ananitizama kwa mshangao sana. Kitu alichojiuliza ni mbona siendani na drama zinazoendelea kule ndani kwao. Rohani alizidi kuchanganyikiwa, ila hakuniuliza kitu. Nilipomaliza kuomba nikajilaza bila kumsemesha. Alichokifanya, alifunga mlango kisha akasogea kitandani. Akaniambia nataka chakula. Nilicheka kimoyomoyo na kumuuliza huko ulikokuwa waliahirisha kupika. Akakaa kimya. Nilimhurumia, alionekana mwenye mawazo mengi na njaa kali. Niliamka nikaelekea jikoni naye akanifuata nyuma. Tukaenda kupika wote. Umoja wetu ulizidi kumrusha roho yule ibilisi Hope. Usiku huo tulipokuwa tunapika na mume wangu jikoni, alikuja Hope akatusalimia vizuri kwa kutuchangamkia kama nilivyoambia Hope. Akinikuta na watu huwa ananichangamkia mno na kujifanya hana noma na mimi. Hiyo ndo silaha yake kuu iliyozidi kuniangamiza mbele ya wanafamilia. Kwani kila siku wao walizidi kuamini kuwa Hope hana shida, mimi ndo mwenye matatizo. Huo usiku Hope akajidai kutusaidia kupika. Mimi nikachukia kusema ukweli, drama za yule binti zikanifanya nimchukie na kumtoa moyoni mwangu kabisa. Sikuwa nataka asogee kwenye anga zangu. Sikuwa na uwezo wa kumdhibiti kwa sababu alichokifanya kabla ya yote ni kuhakikisha ananiondolea thamani kwa familia yote ya mume wangu. Alikuwa anadili na mimi huku akiamini kwa uwezo wa kumwangamiza sitokuwa nao, kwa sababu kabla ya kila kitu alihakikisha kwanza ameziba njia zangu zote. Baada ya kupika tulikula wote watatu. Nilikuwa najisikia vibaya vile Hope anavyokuwa anaonesha kunipenda na kunijali mbele ya kaka yake, na ile hali ni nyoka mwenye rangi saba. Unafiki aliokuwa akinifanyia ulizidi kunitesa. Nikajikuta nimeshindwa kuendelea kubakia nao mezani. Nikanyanyuka nikaenda zangu chumbani. Baada ya kuingia chumbani kwangu, Hope alinifuata. Akaniuliza, unaumia sana? Zile kejeli zake zikazidi kunitia hasira. Nikajikuta nataka kumnasa kibao. Kabla sijautia mkono wangu shavuni kwa Hope, mara Rohani akaingia kule chumbani. Akanikuta. Alichukia. Alinikata jicho kwa hasira. Akauliza, nini kinaendelea? Hope alimkimbilia kaka yake, akamkumbatia na kuanza kuigiza kama mtu aliyetishiwa, akawa anatetemeka kwa uoga sana. Rohani akamkumbatia Hope mpaka akakaa sawa. Kisha akamuuliza nini kinaendelea. Cha ajabu Hope akasema eti nimemkuta wifi anaandika barua. Nikamnyang'anya kimatani tu. Lakini yeye amechukia akataka mpaka kunipiga. Barua? Niliuliza kwa mshangao, lakini Rohani akanambia kaa kimya na usiongee chochote. Niliogopa mno mpaka nikahisi kizunguzungu. Rohani alimuomba mdogo wake ampatie hiyo barua. Hope bila kupepesa macho alichomoa barua iliyokuwa imekunjwa kunjwa kutoka kwenye mfuko wa sweta. Akampatia mume wangu Rohani. Nilichokuwa najiuliza, hiyo barua imeandikwa kitu gani? Kwa nini huyu dada kila kukicha anazidi kunisakama mimi tu? Shida yake ni nini? Kwani na kwa nini ananichukia bila sababu? Tangu siku ya kwanza nilipoingia humu ndani, macho yake yalidhihirisha chuki nyingi alionayo dhidi yangu. Shida yake ni ipi haswa? Rohani alifungua ile barua akaanza kuisoma kwa sauti. Barua iliandikwa kama ifuatavyo: To my love of my life. Baby, leo ni siku yetu ya furaha kwangu mimi na wewe. Na ni siku ambayo nimepanga kukutaarifu juu ya mtoto wetu ajaye. Habari njema ni kwamba soon me and you tunatarajia kuwa wazazi, uitwe baba niitwe mama. Kiukweli natamani sana nipate mtoto wa kiume mwenye sura nzuri yenye mvuto kama wewe mpenzi wangu Clayton. Rohani alipofika hapo hakuweza kuendelea kusoma. Aliumia mno mpaka machozi yakamtoka. Alikuwa ananitizama mimi kisha anaitizama ile barua na kutikisa kichwa kwa mshangao. Wakati ambao mume wangu alikuwa anapitia wakati mgumu wa maumivu ya moyo, Hope alishia kunikonyeza na kuonyesha kwa Hope alishia kunikonyeza na kunionyesha smile ya kinafiki sana. Akimwangalia kaka yake anajidai kulia na kudondosha machozi ya uongo. Kisha akawa anajidai kuniombea msamaha wa kaka yake, Huyu binti ni kama maigizo tu, anaweza. Nilijisemea hivyo kisha nikamuuliza Hope, usiniombee msamaha kwa kosa ambalo sijalitenda. Wewe ndio umekuja na hiyo barua, sijaiandika, ni wewe ndio umeandika kwa kuigilizia mwandiko wangu. Sijui hata nia yako ni ipi. Nikajaribu sana kujitetea pale, lakini sikueleweka. Rohani alinihoji swali akaniuliza, inakuingia akilini kweli mtu aige mwandiko na kupatia kiasi hiki? Halafu kama Hope ndo kaandika hii barua, kibao uchotaka kumpiga kilikuwa kinahusiana na nini? Maswali yakawa magumu kwangu. Ni kweli wakati nataka kumpiga kibao, Rohani alinikuta, na hapo ndipo Hope akadanganya kuwa nimetaka kumpiga kibao kwa sababu alipoingia chumbani alinikuta naandika barua ya mapenzi. Akaninyakua kimatani na mimi ndo nikachukia na kutaka kumpiga. Niseme nini ili nieleweke? Sina ushahidi wowote. Wakati bado nikiwa nazidi kuhojiwa maswali mazito mazito, simu yangu ilianza kuita. Mapigo ya moyo yakaanza kunienda mbio. Nilitazama ile simu nikawa naogopa mpaka kuipokea. Simu ilizidi kuita, wote tukawa tunaitizama, na mwisho nikaamua kupiga hatua kwenda kuichukua kabla sijaishika. Ilichukuliwa na Rohani. Alipoitazama namba ni ile ya kipindi kile ambayo ilisababishaga anivunjie simu. Kwa hiyo huyu ndo Clayton? Aliniuliza hivyo kisha akaipokea simu na kuiwekea loudspeaker. Baada ya simu kupokelewa ikasikika sauti ya huyo Clayton akiwa ananiita, baby, bado nasubiria ujumbe wako. Ina maana umesahau kama kuna kitu umeniahidi? Tell me sweetheart, huu ni muda mzuri wa mimi na wewe kuzungumza kabla ya kulala. Mapigo yangu ya moyo yalizidi kunienda mbio. Sikujua kilichotokea ni nini, lakini nilikuja kuzinduka nikiwa hospitali. Nahisi ile pressure juu ya maneno ya uongo aliyoongea jamaa kwenye simu ilinipelekea kudondoka. Ile sauti ya jamaa anayenisumbua kwenye simu inafanana sana na sauti ya daktari wa Hope. Kwa nini sauti zao zifanane? Nilijiuliza bila kupata majibu. Huko hospitali nilipoamka nilimkuta mume wangu pembeni yangu akiwa amesinzia kwenye kiti. Nitamani kumwamsha tuongee, nikaogopa. Niliamka taratibu nikaketi kitandani. Nilikuwa namtizama Rohani nalia tu. Niliinua mikono nikaambia Mungu, hii vita peke yangu sitoiweza baba. Siiwezi baba. Maadui zangu na kukabidhi wewe. Upigane nao. Nilindie mtoto wangu kwani naye ameshaanza kupigwa vita angali tumboni. Nilisali kimoyomoyo, mikono ikiwa juu, machozi mengi yalikuwa yananitoka. Nilipomaliza kusali, nilifungua macho, nikafuta machozi. Nilipomtizama Rohani hakuwa usingizini. Alikuwa kashaamka tayari ananitizama mimi. Aliniangalia mno bila kuniongelesha. Nitamani afunguliwe fahamu juu ya kile kinachoendelea, aujue ukweli wa kila kitu. Aliniangalia mno kisha akaniuliza, kwa nini unalia? Mimi na wewe nani anastahili kulia? Nahisi kuna kitu unachohitaji ni uhuru ili uweze kwenda kuishi na huyo baba wa mtoto wako Clayton, si ndio? Nikamwambia, unaongea nini mume wangu? Hivi na wewe unaamini maneno ya uongo? Sina mwanaume zaidi yako, na mtoto aliyeko tumboni kwangu ni wa kwako. Rohani alitikisa kichwa akanambia, you are a liar. Yaani wewe ni muongo. Wewe ni muongo. Siwezi tena kuendelea na mahusiano na wewe. Hatuwezi kuwa pamoja. We need to break up. Nilimpigia Rohani magoti nikamwambia, please baba, nakuomba uchunguze kabla ya kuchukua uamuzi wa kuachana na mimi. Nakupenda, sijawahi kukusaliti. Nitaishije bila wewe? Usiniache, nakuomba. Nilishika miguu yake nikawa namsihi kabla ya uamuzi wake wa kuniacha. Ni bora achunguze kwanza kile kinachoendelea. Rohani hakuwa tayari kunisikiliza. Alichokifanya, alinyanyua kutoka chini akanikumbatia maskini mpaka akawa analia. Alinikumbatia kwa muda. Baada ya hapo akaniambia, nakupenda sana, lakini this is too much, siwezi tena. Bado aloshikilia uamuzi wake wa kuniacha, nililia mno. Lakini mwisho wa siku nikamwambia kama kuniacha ndo atapata amani, basi hakuna shida, it's okay. Tulilala pale hospitali. Kesho yake nikaruhusiwa tukarudi nyumbani. Tulipofika nyumbani nilikwenda chumbani kupumzika. Rohani akaelekea jikoni. Imagine katika ile situation, lakini bado alikwenda akaniandalia chakula, akaniletea chumbani, akaniamsha.
Akanilisha, maskini ananipenda. Lakini kuna pepo mchafu kayaandama ndoa yetu. Mpaka imefika hatua ndoa imefikia kwenye stage mbaya ya kuvunjika. The way alivyokuwa ananipoza chakula na kunilisha, mwenzenu machozi yakawa yananibubujika tu. Moyo ukawa unaniuma, nitawezaje kutengana na mwanaume mwenye mahaba kama huyu? Nitafanya nini kitakachoweza kuirudisha ndoa yangu kwenye mstari? Labda niombe second chance, yaani nafasi ya pili. Nilipomaliza kula, mume wangu aliingia bafuni kujiandaa kwenda kazini. Alipotoka, kabla hajaondoka, nilimshika mkono nikamwambia, baby, please, we need a second chance. Rohani alinitizama mno kisha akaondoka bila kunipa majibu. Alichoniambia ni pumzika, hali yako haiko sawa. Ukirudi kwenye hali yako utarudi kazini, stay safe. Usisahau kunywa dawa zako. Baada ya hayo, Rohani aliondoka kwenda kazini. At least anajali. Hicho ndo kitu kilichokuwa kinanitia matumaini. Ilipofika mchana, Rohani aliniagizia chakula nikaletewa nyumbani pamoja na maua yenye ujumbe wa quick recovery, yani pona haraka. Nilifurahi mno. Nilipokea chakula nikamtumia message mume wangu, nikamwambia asante kwa kujali na kupenda. Baada ya kutuma message akanipigia akaniambia nakupenda sana Maya, naomba ule ushibe kisha unywe dawa zako. Nilipomaliza kuzungumza na Rohani nilitabasamu ghafla. Nikamsikia Hope akiwa ananiambia nahisi hili ni tabasamu lako la mwisho, jiandae kwa kile kinachofuata. Nilishtuka nikajiuliza what next? Hope baada ya kusema hivyo alisonya na kuondoka. Huyu binti ni nani? Halafu yupo kama jini, kila anapotabasamu lazima atokee kunikosesha amani. Siku hiyo usiku mida ya saa 2 hivi alirudi mume wangu kutoka kazini akiwa na bahasha mkononi. Nilikwenda nikampokea, lakini sikuwa na amani. Nilipokea ile bahasha nikaiweka mezani, kisha nikarudi kumkumbatia mume wangu. Rohani alinihug kwa muda bila kuniachilia. Baada ya hapo akanikiss kwenye paji la uso. Akaniachilia na kuniambia nijiandae tukutane kwenye kikao cha familia. Alipomaliza kuniambia hivyo, mume wangu akaichukua ile bahasha akatoka nayo. Ni kikao cha nini ya Rabi? Nilibaki nikijihoji. Nikaketi kitandani nikawa nawaza kipi kinaendelea. Wakati bado nikiwa natafakari, simu yangu ikaanza kuita. Aliyepiga ni Rohani. Nilipokea nikamsikiliza. Aliomba nishuke chini kwenye kikao, nikamwambia sawa baba, nakuja. Simu ilikatwa, nikanyanyuka, nikafuta chozi kisha nikaanza kutoka kule chumbani. Nilipofika mlangoni, nafsi ikaniambia sali kabla ya kutoka. Pale pale mlangoni ikabidi nifumbe macho, nikajisalia kisha nikawajoin kwenye kikao. Kilikuwa ni kikao cha familia, bado sikuwa nafahamu kinahusiana na nini. Na kitu kilichozidi kunitisha ni ile kauli ya Hope ya kwamba leo ndo siku yako ya mwisho kutabasamu. Alimaanisha nini? Na ile bahasha aliyokuja nayo Rohani ina nini ndani yake? Nilipofika kwenye kikao, niliketi ubavuni mwa mume wangu, nikanyamaza kwa ajili ya kuwasikiliza. Kabla ya yote, niliomba moyo wa ujasiri utakaokubaliana na mipango ya pasina kujali lolote. Kikao kilifunguliwa na baba mkwe wangu, akaniomba nielezee kile kinachoendelea kati yangu na Rohani mpaka kufikia hatua ya kutaka kutalakiana. Halo, neno talaka, moyo ukafanya pa. Nikajikaza, nikasimama, nikatoa maelezo kisomi bila kutetereka wala kutoa chozi. Nilionyesha ujasiri ambao sielewi ulitoka wapi. Kila mmoja alibaki kutoa macho kutokana na pointi ambazo nilizungumza siku hiyo. Mwisho wa siku niliwaambia kuwa mtoto aliyeko tumboni mwangu ni damu yenu. Rohani ndo alikuwa mwanaume wangu wa kwanza, na tangu nimjue sijawahi kuwa na mahusiano ya pembeni, kwa sababu yeye ndo mwanaume niliyemchagua. Niliamua kubeba ujauzito huu kwa sababu mimi na mume wangu tulikubaliana kupata mtoto. Kama sasa hivi haoni tena umuhimu wa kuendelea kuwa na mimi, I'm ready kusaini hizo karatasi za talaka. Kitu kingine nachotaka kuambia kabla ya kuondoka humu ndani, adui yenu hatoki mbali, mko naye humu ndani. Niliposema hivyo, Hope akanitazama kwa jicho kali sana, kisha akanionyesha ishara hii, yani ile ya kidole kati, si mnaelewa tena. Nilicheka na kutikisa kichwa. Familia nzima wakanigeuzia macho.
Kipi kinachomchekesha? Sikuwaweka wazi, niliwaacha waendelee kuamini kile wanachokiamini. Niendelea kuwapa maneno yangu ya mwisho ya kuwa ipo siku ukweli wote utakuwa wazi, japo utakuja wakati ambao kila kitu kitakuwa kimeisha haribika. Watu wote wakazidi kunishangaa naongea nini. Sikutaka kuwa msemaji mkuu. Baada ya hayo machache ya muhimu, niliketi nikawa nasubiria hukumu yao ipite. Rohani aliulizwa swali na baba yake, umedhamiria kumwacha mkeo? Hakuwa na majibu, alinitizama na kuinamisha kichwa bila kusema chochote. Mama mkwe naye alibakia kutoa macho tu, hakuelewa upande upi abakie. Kutokana na yale maelezo niliyoyatoa, baba mkwe wangu alisimama na mimi. Aliambia familia yake kuwa najua kwa sasa hapa ndani hakuna yeyote anayemwamini huyo binti, ila mimi ninamwamini kuliko mtu yeyote yule. Hope aliposikia hivyo akasimama juu na kwenda kunywa maji. Hakujua kama kuna mtu angeweza kujitokeza kunitetea. Alichukia vibaya mno. Nilichokifanya, nilimcheka kichini chini, kisha nikamuonesha ishara ya kuwa Mungu ninayemuomba hajalala, yuko macho. Nilizidi kumtia ukichaa Hope mpaka akajikuta anaropoka na kumwambia baba yake, "Baba, wewe humjui huyu mwanamke, ni mwanamke hatari sana." Baada ya Hope kuongea hivyo, niliangua kicheko, kisha nikasimama na kumfuata. Nilikwenda nikamnong'oneza kitu kisha nikarudi kukaa. Nilichomwambia ni mimi ndo mtu pekee nitakayeyaumbua mabaya yako na nia zako mbaya dhidi ya hii familia muda si mrefu. Nitakuanika kwa ushahidi wote mbele ya hii familia. Baada ya kumwambia hivyo, Hope alitetemeka, akakaa kimya. Swali alilojiuliza, ina maana huyu kashanijua mimi ni nani? Ukweli ni kwamba bado sikuwa najua lolote juu ya Hope, ila nafsi yangu ilikuwa inaniambia Hope ni mtu hatari kwangu na kwa familia ya mume wangu. Baba mkwe wangu alitoa hitimisho akasema ndoa haivunjwi. Kama shida ni ujauzito, nitabaki mpaka mtoto azaliwe. Wao ni watu wazima, hawatoshindwa kuigundua damu yao. Na ishu ya kutoelewana mimi na Hope, baba alisema kinachotusumbua ni utoto, tukikua tutaacha. Amri ilitolewa karatasi za talaka zichomwe na tukemee hilo pepo la uvunjifu wa ndoa. Mimi na Rohani tulikabidhiwa zile karatasi tukazichome kwa kunuia na kukemea ili hayo mawazo ya kuvunja ndoa asijirudie tena akilini mwetu. Tulikwenda tukazichoma karatasi kisha tukarudi chumbani. Nilikuwa namtizama mume wangu nikajiuliza, sasa hivi tungekuwa tumeshatengana. Kitu nilichokifikiria siku hiyo ni kumchunguza Hope na yule daktari wake. Hope ni nani? Na yule daktari wake ni nani? Ni kwa nini sauti ya yule mwanaume anayeniandama kwenye simu inafanana na yule daktari wa Hope? Kipi wanachokipigania wawili hawa? Kipi wanachokipanga wawili hawa? Kwa nini Hope ananichukia? Yote hayo niliwaza kuyatafutia majibu. Nilizama kwenye dimbwi zito la mawazo, nikawa nawaza njia nzuri itakayonisaidia kumdhibiti Hope ni ipi. Ningali bado nazidi kuwaza, Rohani alinigusa begani na akaniambia, baby I'm sorry. Sijui hata kati yako wewe na familia yangu nani nayepaswa kumwamini. Nilimgeukia Rohani nikamwambia usijali, kuna siku kila kitu kitakuwa wazi. Nilimkumbatia mume wangu kisha nikamwambia bado nakupenda. Rohani alinikumbatia akaniambia I love you more. Alinyanyuka akaelekea jikoni kuandaa chakula, akaniomba mimi nipumzike. Hali kidogo ilipoa kule ndani, amani ikarejea. Nikajua mambo ya drama yameisha. Siku moja jioni tumetoka kazini na mume wangu getini, tukamkuta mtu wa delivery, wale wauza bidhaa wa makampuni ambao ukinunua kitu ukataka kipelekwe sehemu unalipa, wanakufanyia delivery. Tumefika getini, tulipomuona huyo kijana mume wangu akaniuliza kuna vitu umeagiza? Nikamwambia hapana. Ikabidi tutelemke kwenye gari kwenda kumhoji huyo mwanaume, mizigo alionayo ni ya nani? Kama nilivyoambia pale nyumbani, mwenye kibali cha kuruhusu vitu kuingia na kutoka na mimi na mume wangu Rohani. Tulisalimiana na huyo kijana, kisha mume wangu akaanza kumhoji kilichomleta pale, akadai nimetumwa na Lavi. Mume wangu alivyotajiwa hilo jina nikashangaa. Anakimbilia hiyo mizigo na kuanza kuifungua. Alionekana kuchanganyikiwa muda wote, akawa anaitwa Lavi. Lavi. Lavi ni nani ya Rabi? Nilijiuliza. Rohani Alivipekua vile vitu vilivyotumwa na huyo Lavi. Mimi nikawa namshangaa. Zilikuwa ni zawadi nyingi sana na kila zawadi iliandikwa jina la mpokeaji. Zawadi nyingi zilikuwa ni za mama mkwe pamoja na Hope. Kitu kilichozidi kunishtua ni vile Rohani alipochanganyikiwa na jina la Lavi. Who is Lavi? Ilibidi nimhoji na ghafla ikasikika sauti ya mama mkwe akiwa ananiambia usijali, utamuona siku sio nyingi. Aliongea na kucheka kisha akazichukua zawadi na kwenda nazo ndani. Familia ina vimbwanga hii. Huyu Lavi naye katokea wapi jamani? Mbona ghafla? Nilijua nao nitapumzika, lakini kumbe walikuwa wanajipanga na shambulio jipya. Lakini huenda huyo Lavi ni ndugu tu, acha niachane na mawazo mabaya. Nikajisemea hivyo kisha nikasogea kwenye gari. Nikatoa mkoba wangu na simu, kisha nikawa naelekea ndani. Mara Rohani akanishika mkono, akanizuia nisiingie ndani. Oya vipi? Kuna nini mshikaji wangu? Nishachanganyikiwa ujue. Hapa namuwaza tu huyo Lavi. Mnanichanganya ujue. Mume wangu Rohani alinikumbatia. Kisha akaniambia I love you Amaya. Wewe ndo chaguo langu. Kwanza nikashtuka na kujiuliza kwa nini ananiambia hivyo. Of course kila mara, kila muda huwa ananiambia ananipenda. Kilichonishtua ni yale maneno ya wakati ule. Why? Nilimtazama mno Rohani kisha nikamwambia I love you too. Kichwani nikawa najiuliza huyu Lavi ni nani tena? Rohani aliniomba tuongee pale pale nje. Nikamwambia sawa. Kuna nini? Akasema ni kuhusiana na Lavi. Kwanza tu hilo jina, kila nilipotaja moyo ukawa unafanya pa. Nilijikaza, nishajua huyo ni adui mpya tayari, lakini wacha nisikilize. Rohani akanielezea kuwa Lavi ni mwanamke wake wa zamani. Nyie, huyo mwanamke ndo alikuwa chaguo la familia. Walimpenda sana aolewe na mimi. What? Ikabidi niketi nisije kudondoka, maana maneno yalikuwa mazito sio kidogo. Rohani anasema wazazi wa Lavi na wazazi wake wana ukaribu mkubwa sana. Mama yake Lavi na mama mkwe wangu inasemekana kuwa ni marafiki wanaosikilizana sana. Ukaribu huo wa familia hizo mbili ulipelekea Lavi na Rohani kuwa na ukaribu uliozipelekea familia zao kuvutiwa na ukaribu wao mpaka wakajikuta wanatamani wawili hao wafunge ndoa. Lavi hakuwa na kipingamizi na mara nyingi alikuwa akimletea Rohani zawadi mbalimbali zinazoashiria juu ya hisia zake kwake. Rohani mara nyingi alikuwa anapuuza na kujifanya haelewi mpaka pale Lavi alipomtamkia kuwa I'm in love with you. Rohani anadai kuwa baada ya Lavi kumtongoza hakukataa, alikubali, na kipindi hicho wanakubaliana na Lavi ndo alikuwa anamalizia masomo yake chuoni, na baada ya hapo walipanga kufunga ndoa. Kilichokuja kuwakwamisha mipango yao ni baada ya Rohani kukutana na mimi, akavutiwa zaidi na mimi, hali iliyopelekea ukaribu wake na Lavi kupotea. Hiyo siku tuliyokutana mimi na Rohani, nakumbuka baada ya mkutano Rohani aliniomba namba. Siku iliyofuata akanialika dina. Tulipokutana huko ndipo aliponielezea juu ya hisia zake, na huo ndo ukawa mwanzo wa mahusiano yetu mimi na Rohani. Rohani anadai baada ya kuanzisha mahusiano na mimi alikata mawasiliano na Lavi. Mabadiliko hayo ya ghafla yalimshtua sana Lavi mpaka akaamua kumshirikisha mama yake Rohani ambaye pia ni shoga yake sana. Mama alipoelezwa na binti juu ya mabadiliko ya kijana wake, aliitisha kikao na Rohani, na hapo ndipo Rohani aliponitambulisha mimi kama mwanamke wake anayetarajia kufunga naye ndoa. Swala la Rohani kubadili maamuzi yake juu ya Lavi likaleta taharuki kwenye familia yake. Familia alimtaka Lavi na si mimi. Mama yake Rohani alikuwa hataki kuelewa chochote. Yeye alichotaka ni Lavi kuolewa na Rohani. Rohani naye akaweka msimamo. Aliambia familia yake kuwa mimi pia ni msomi na mrembo kutokea Afrika. Msimamo wake ulizidi kuwa imara. Mwisho wa siku uchumba wetu ukapitishwa na familia yake wakanikubali. But Rohani anadai bado mama yake hajawahi kumsahau Lavi, na hata baada ya ndoa yangu naye kupita bado mama yake hakuwahi kukata mawasiliano na Lavi. Na mara nyingi ninapokosea mama siku zote kumwambia Rohani angekuwa Lavi wala singekuwa hivi. Kitu alichoniomba mume wangu ni mimi kufunga macho, nijifanye ni kama vile sioni uhusiano au urafiki uliopo baina ya mama yake pamoja na huyo ex wake Lavi. Nilipata amani fulani hivi ambayo haielezeki hata licha ya migogoro ya hapa na pale inayoikumba ndoa yangu.
But still mume wangu huwa ni mtu wa kunijali na kunionyesha upendo. Kusema ukweli, baada ya Rohani kunieleza juu ya hilo swala, kidogo nilipata ujasiri. Nikajiambia kama bibi wangu yuko upande wangu, then kipi nihofie? Hofu na wivu lazima viwepo, ila kiukweli maneno yake yalinitia nguvu sana. Nilimkumbatia mahabuba wangu, nikamwambia wewe ndo mboni ya macho yangu, ukinitoka nitakuwa kipofu milele. Rohani alinitia kisi tamu ya lipsi, kisha akaniambia najua milima ni mingi mirefu, ila trust me, tutavuka wote. Baada ya kupeana maneno ya faraja, tulishikana mikono tukaingia ndani. Sebuleni tuliokuta mamkwe, Hope na wengineo wakiwa wanazifurahia zawadi walizoletewa na huyo Lavi. Tuliwapita tukaelekea zetu chumbani, tulioga, tukamaliza tukaingia jikoni kuandaa chakula. Mume wangu aliniomba niketi kwenye kiti ili niweze kumtizama vile anavyoniandalia chakula kitamu. Alichoniomba ni smile tu, ili akiwa anageuka kunitizama awe anakutana na smile yangu nzuri ilikuwa inauzidisha urembo wangu maradufu. Alionyesha kunipenda zaidi hata ya mwanzo. Nikajikuta kila wakati nasali na kumlilia Mungu ndoa yetu aitoe midomoni mwa wenye husda na roho mbaya, ili penzi letu lizidi kunawili na kusonga mbele. Usiku ule Rohani akiwa anaandaa chakula, ghafla mama yake alitufuata kula jikoni, akatujulia hali na tabasamu la kutosha. Alitupigia story pale mpaka nikaanza kujiuliza, leo mama mbona kafurahi, au kwa sababu ya mijizawadi aliyotumiwa na Lavi? Kama ndo hivyo basi bora Lavi awe anatuma mizawadi kila siku. Nilijiambia hivyo huku kimoyomoyo nikiwa nachekelea na kujipa moyo, huenda mama karudisha upendo kwangu kama mwanzo. Mama alizidi kutupigisha story pale. Chakula kikaiva tukala pamoja. Kusema ukweli nilienjoy mno, ila sikujua kuwa baada ya kicheko ni kilio. Tulipomaliza kula, mama mkwe wangu akatuambia kuwa tujiandae kwa sababu siku yoyote tunatarajia ugeni hapa nyumbani. Ugeni? Mimi na mume wangu tukauliza kwa mshangao. Baada ya kuuliza, mama akasema ndiyo ugeni. Lavi anakuja kusalimia, ni siku nyingi sijamuona kwenye zawadi. Nimekutana na ujumbe wake huu, akinitaarifu juu ya ujio wake. Ujumbe tulikabidhiwa tukausoma. Zilikuwa ni salamu ambazo ziliambatana na malalamiko ya Lavi kuikumbuka familia ya kwao. Rohani mwisho akatoa taarifa juu ya ujio wake na kuja kuitembelea familia ya kina Rohani. Kwa hiyo furaha yote hii alionayo mama ni kwa sababu ya ujio wa Lavi. Nilijihoji kimoyomoyo, nikakaa kimya. Rohani alikaa kimya, hakujibu kitu. Baada ya mama kutuambia hivyo, alijiongelesha hapo kisha akaondoka. Tuliingia chumbani cha baba wangu, akanipa kumbato matata iliyoambatana na maneno matamu. Alichoniomba Rohani ni kitu kimoja tu, vita tupigane wote, nisije kuchoka njiani nikamwacha peke yake. Nilimwahidi kuwa naye kwa nyakati zote, lakini sikuwa na hakika kama nitaweza, maana yeye mwenyewe mapema tu alishataka ku give up. Baba yake ndo alimuupdate akarudi kwenye mstari. Kama yeye alitaka kushindwa, mimi nitaweza kweli? Kwa nini asichukue tu uamuzi tukahama hapa kwao? Kila nilipomuomba tuhame kwenye ile nyumba tuachie wazazi wa Rohani, hakutaka hata kusikia. Alikuwa akidai wazazi wake ni wazee, hakuna mtu wa kuangalia zaidi yake, na hakutaka wazazi wake wakalelewa kwenye nyumba za wazee. Ndio maana alijenga jumba kubwa lenye uwezo wa kutosha familia yake. Na cha ajabu ni kuwa Rohani alinitaka na mimi kama nikihitaji kuileta familia yangu Ulaya tuishi wote, basi nisisite kufanya hivyo. Yaani kitu alichokuwa ananiudhi ni yeye kutotaka kuachana na familia yake. Huo usiku bwana, kile kihali cha kukumbatiwa na kunyonyanyonywa kikaniletea hamu. Si mnajua mimba na nyie ni mafuta na maji eh? Na nilitokea kulipenda dudu la Rohani, yani hata usiku nikiwa usingizini nataka leo linanitekenya tekenya kwa nyuma. Muda mwingine hata tukiwa ofisini nashindwa kuvumilia, namfuata ofisini kwake, naanza kumshikashika mpaka ananidu. Ah, hizi bwana hazina adabu. Nakumbuka siku moja ofisini mida ya mchana nilishikwa na hamu ya ghafla. Nikamfuata Rohani ofisini kwake, nikakaa mbele yake, akawa anashikashika kompyuta, yuko busy kufanya kazi, na mimi nikawa busy kuchezea mashine yake. Nilimsugua ikafika hatua nikaichomoa kwenye suruali, nikaanza kuinyonya, nikawa naibinyabinya mpaka Akaacha kufanya kazi. Akawa anaugulia tu. Mwisho wa siku akaniomba nikafunge mlango, nikashusha na mapazia, tukaanza kufanya na humo ofisini saa ngapi tusigongewe mlango kabla hatujamaliza. Na huyo mfanyakazi aliyekuwa anagonga ni kama vile alielewa kinachoendelea, maana hakuacha kabisa kugonga mlango. Na cha ajabu sasa, kila alipozidi kugonga mlango, mashine nayo ndo ikawa inazidi utamu. Mlango ukazidi kugongwa, Rohani naye ndo akawa anaisugua chapchapo ili akojoe. Nami ndo nikawa sitaki hata achomoe nyie. Mapenzi ya ofisini matamu sana. Ukijibinua vizuri, ukashikilia meza, mguu mmoja ukanyage juu ya kiti. Hehe. Yaani inazama vizuri. Ile michezo ya mahaba tunayochezaga na mume wangu ndio ilikuwa inanifanya nisitamani kwenda mbali naye. Kila nikikumbuka anavyonidekezaga kama katoto, the way anavyonipikia chakula. Napenda pia akiwa na hasira vile anavyonifokea kwa sauti ya juu. Then anashusha sauti na kuniuliza, Maya, kwa nini unaniumiza? Hasira zake hazijawahi kunidhuru, anajua kuzicontrol. Vile alivyo romantic mwenzenu kila time. Natamanigi anidinye tu. Yaani ana kitu smart yenye kichwa kilaini. Kikinisugua kwenye, yani huwa nakojoa mpaka dhambi. Wakati nilikuwa nazifikiria raha za mume wangu, yeye muda wote akawa yuko busy kuchezea chuchu zangu. Na mie mwenzenu hamu zangu ziko shingoni. Na kwenye chuchu ukinigusa hizo sehemu nalegea mpaka kwenye kei. Siku hiyo usiku wakati niko kwenye tendo na mume wangu, kuna vitu vya ajabu ajabu nikaa na viwanja. Rohani alipoanza kuniandaa, the way alivyokuwa ananyonya akili ikawa inaanza hivi ndivyo alivyokuwa anamnyonya Lavi. Nilijikuta nashikwa na wivu mwingi. Basi kuanzia siku hiyo mume wangu kila akinifanyia kitu nawaza hivi ndivyo alivyokuwa anamfanyia huyo mwanamke. Siku moja tuliporudi nyumbani kutoka kazini, tukakuta yule mgeni tulipewa taarifa za ujio wake ameshawasili. He bwana e. Usiombe ukaa kwenye kipindi cha ujauzito halafu ndani kwako ikaja pisi iliyopanda hewani. Pisi kali kweli kweli. Mtoto mlaini, utafikiri haendi chooni. Ukimwona utafikiri mdoli. Ni mzuri mno. Nilipomwona macho alinitoka, wivu kanitafuna. Nikatamani kulia. Kile kidada bwana kilipomwona Rohani kikakimbia kuja kumwao. Rohani akakishika mkono, hakutaka kukumbatiana naye. Usiombe mumeo akawa na ex mrembo, unaweza kujifia kwa pressure. Ex mwenyewe akaja kipindi ambacho sina mvuto, mwili umetanuka, tumbo kubwa la miezi kadhaa, yani nimechoka hatari. Si bora angekuja wakati nikiwa na katumbo kangu flat, nimlingishie shape ya kibongo. Nilichukia, na bahati nzuri mume wangu akanigundua, that's why hakutaka hata kukumbatiana na Lavi. Basi kilavi baada ya kusalimiana na Rohani kikaanza kujiseksisha, yani kujishebedua. Nilishikwa na hasira. Kwanza alikuwa kavaa kinguo cha hovyo, kitopu wazi, mapaja wazi na zile nywele zake laini ndefu akawa anazirusha kama Kareena Kapoor, yule mwigizaji wa India. Niliumia. Rohani alinishika tukapanda chumbani kwetu. Mara mlango si ukaanza kugongwa. Nikaenda kufungua nakuta ni Lavi. Nilimkata jicho naye akanikazia macho. Mara akanipita na kuingia chumbani kwangu. Akaenda kumrukia Rohani kitandani. Akamwambia, guess what? Nimekuletea zawadi ambazo nazipenda. Hapo kinamwambia hivyo kimemlalia na mizawadi kimezirusha kitandani. Huyu dada vipi? Yaani haoni aibu kuingia chumbani kwangu nikiwepo? Rohani alimsukuma Lavi kisha akamwambia, unafanya nini hiki? Alimshautia kwa sauti ya juu. Nami nikazidi kumcheka kwa hasira, nikajikuta namwosha Lavi kibao kimoja kikali mpaka shavu likawa jekundu. Baada ya kumwosha Lavi kibao, nikashangaa anadondoka na kuanza kutokwa na damu puani. Lavi alipodondoka, Rohani akainama kumuokota the way alivyokuwa anamshika na kumwomba amke. Mimi ndo nikazidi kushikwa na wivu. Nitamani niwasukumie huko lakini nikajishikilia. Nilikimbilia chooni nikajifungia huko. Nikafungulia maji nikaanza kulia. Hii ndoa sasa naona inakwenda kunishinda. Nini hiki Mungu wangu? Rohani alishindwa kipi afanye, ampeleke Lavi hospitali, aniache au amwache Lavi aje kunibembeleza mimi.
Alishindwa kutoka, alimuita mdogo wake wa kiume anayemfuata. Akaja akambeba Lavi, akampeleka chumba cha wageni. Daktari akapigiwa, akaja kumwangalia. Rohani hakutoka, alikuja kunibembeleza mpaka nilipomfungulia. Akanitoa kule bafuni, akanikumbatia, akanivua zile nguo, maana nilifungulia maji yakanilowanisha mwili mzima. Aliponivua nguo bwana, ikabidi anitie kwanza kunipunguzia hasira. Alijua mashine ndio kitu pekee cha kunirudisha kwenye hali yangu ya kawaida. Ninyamaza zangu, nikaandaliwa, then tukaanza kutiana. Wakati ambao wao walikuwa busy kumuuguza Lavi, mimi na mume wangu tukawa busy chumbani, tumejifungia tunapeana utamu, na siku hiyo nilimpa yote. Nikawa naufinyia kwa ndani, bibi wangu akawa na unguruma tu kama simba. Nilimwonya Rohani mapema, nikamwambia siko tayari kushare na sitaki mazoea na Lavi. Nitakupa kila siku mume wangu, ili mradi tu usije mtamani Lavi. Rohani aliniahidi akanambia she is my ex, hatuwezi kuwa pamoja tena. Wakati bado tukiwa tunaendelea kubebishana na mume wangu, mlangoni palibishwa, akatoka Rohani kwenda kufungua. Alikuwa ni mama yake, alikuja kutuita twende kwenye kikao. Yaani ile familia kila kukicha vikao. Ukifanya ka mistake kadogo tu, lazima mkutane na kikao cha familia kujadili juu ya kosa lako. Mume wangu aliniomba tukaoge ili kuondoa ile hali ya minyanduano, then tukahudhuria kwenye kikao. Basi baada ya kuitwa ilibidi kwanza tukajisafishe. Wakati tukiwa bafuni, nilimuuliza Rohani swali, unahisi kikao ni cha nini hani? Rohani alitikisa kichwa kisha akaniambia nahisi ni juu ya kile kilichotokea kati yako wewe na Lavi. Mke wangu, nakuomba hata usije kujaribu kubishana. Wewe ujifanye mjinga, uombe msamaha tumalize kesi. Hawa ni wazazi na mimi najaribu kuishi nao tu vizuri ili uzee wao wote wasiumalize na visasi. Tuishi nao tu kwa akili, wife. Nilimuelewa mume wangu, nikamwambia sawa baby, nitatekeleza vile ulivyoniomba. Alifurahi huyo, akanirushia na vimaji, basi tukaanza kucheza kwa kurushiana maji. Mwisho akanivuta karibu yake, tukasimama kati ya lile bomba mvua likawa linatumwagia maji, na tulipomaliza kuoga tulivaa kisha tukashuka chini kwenye kikao. Tulipofika huko tuliwakuta watu wote akiwemo Lavi aliyekuwa kajilaza mapajani mwa mama mkwe, bila kumsahau Hope ambaye naye alikuwa kaketi ubavuni mwa mama. Mimi na mume wangu tulikwenda tukamsalimia baba mkwe. Kiukweli tangu mama mkwe wangu aanze kunionyesha tabia za kishenzi, mapenzi yangu yote nilihamishia kwa baba. Nilimpenda yule mzee kama baba yangu mzazi. Nilimuonyesha upendo naye akanipenda na kunihendo kama vile mtoto wake. Baada ya kumsalimia aliomba tukae pembeni yake. Nilikaa kushoto kwake, Rohani akaketi kulia kwake. Yeye akawa kati yetu. Kile kitendo cha baba kuzidisha mapenzi kwangu kilizidi kuwakera baadhi ya raia kule ndani, akiwemo Hope ambaye nia yake kwangu ilikuwa ni kuona anatengwa na kila mtu wa familia ile. Baada ya sisi walengwa kuwasili kwenye kikao, mama mkwe alianza kunihoji ni kwa nini nimempiga Lavi na kumsababishia matatizo ikiwemo kupoteza fahamu pamoja na damu nyingi. Ila vitoto vya kizungu bwana, yani kofi moja tu mtu akazimia. Ningempiga ngumi je? Hata hivyo inatakiwa ajifunze kuwa mbali na mume wangu, la sivyo nitamfunza adabu. Nilijiambia hivyo kimoyomoyo, kisha nikanyanyuka kwa unyenyekevu nikaomba radhi kwa wanafamilia, kisha nikamwambia kiukweli nimeshindwa kuvumilia pale nilipomwona Lavi akiwa anamrukia mume wangu kitandani na kumkumbatia kama vile mume wake. Nilishikwa na wivu ulionifanya mimi nimnase kibao, na nilifanya hivyo ili kumfanya siku nyingine ajaribu kuwa na mipaka na tambue kuwa tayari Rohani ni mume wangu. Baada ya kusema hayo machache, nilikwenda kumuomba Lavi samahani. Kumbuka mume wangu kashaniomba nijishushe, so nilijishusha kwa ajili yake. Kile kitendo cha kujishusha mbele yake kila mmoja pale kilizidi kuniongezea pointi nyingi kwa baba mkwe wangu. Hata hivyo, nilipomaliza kuongea na kuomba msamaha, baba alisimama na kunipigia makofi. Watu wote wakatoa macho. Akawaambia anajivunia kuwa na mkamwana mwenye akili kama huyu ndani ya nyumba yangu. Hii ni hazina yapaswa kuitunza. Nina imani siku huyu binti akiondoka humu ndani, hii familia itasambaratika. Baba akaanza kuongea mambo mazito.
Watu wakabaki midomo wazi. Mwisho wa yote, baba alinipongeza na kunizawadia zawadi ya jumba ambalo ni mahususi kwa ajili yangu na mjukuu wake ajaye. Sasa the way mzee alivyozidi kunionyesha upendo wa wazi wazi kwangu, wale wengine ndo wakazidi kunizidisha chuki kwangu. Mama mkwe wangu alitishia mpaka kuondoka kule ndani. Namshukuru Mungu tulisuluhisha mpaka akaisha, na nikaonywa vikali nisije thubutu kumnyanyulia Lavi mkono wangu tena. Hakuna shida, nilijibu tu kimoyomoyo na kujiambia ni vyema naye mumuonye kuwa mbali na utamu wangu, la sivyo kutachimbika. Kikao kilifungwa, tukapakuliwa msosi, tukajilia, kisha tukajiondokea zetu, tukaenda kuwatch movie chumbani kwetu. Kulipokucha kesho yake ilikuwa ni siku yangu ya kliniki. Tuliondoka na mume wangu kwenda kliniki. Kuna dawa nilipatiwa za kunywa, nikaomba baada ya kuzinywa natakiwa kupumzika. Basi ilibidi Rohani anirudishe nyumbani. Siku hiyo sikupaswa kwenda kazini. Aliponifikisha nyumbani alinipatia dawa nikanywa, kisha yeye akaondoka kwenda kazini. Zile dawa baada ya kuzinywa nikaanza kuhisi usingizi. Nikajilaza nikapitiwa na usingizi, nimelala muda usingizi mzito ula fofofo ghafla nikiwa usingizini bwana. Nikaanza kuhisi kama nakosa hewa. Hewa ikawa nzito, nikawa mzito. Nikawa nahisi kama nimezingirwa na moshi mzito. Kuna nini? Ikabidi nikurupuke usingizini. Nikafungua macho aisee. Nilichokutana nacho ni moshi mzito ukiwa umetapakaa chumba kizima. Na moto mkali ukawa unawaka kwenye kabati langu la nguo. Sasa hapa kujiuliza, moto chumbani kwa Amaya umetoka wapi? Moshi mweusi ulizidi kutanda chumbani kwangu. Ikabidi haraka nifungue madirisha ili moshi upite niweze angalau kuona sehemu ulipo mlango. Moshi mwingi ulizidi kuniingia. Nikaanza kukohoa na kutapika, nikajikaza, nikajivuta, nikafanikiwa kutoka kule chumbani. Baada ya kutoka, nikaanza kuita walinzi na watu waliokuwepo kule ndani wapande juu waje kuzima moto. Sikuwa na sauti ya kutosha. Kumbuka nishavuta mimoshi ya kutosha. Sauti ilikuwa haitoki. Ilibidi sasa nianze kukimbia kushuka chini, maana mimi nakaa floor ya juu. Wakati nakimbia nimefika kwenye ngazi za kushuka chini. Nilipotia tu mguu wangu pale kwenye ngazi, nikapiga msamba wa hatari, nikadondoka na si mnajua ngazi zilivyokuwa. Ukishadondoka ndo hakuna breki mpaka ufike chini. Kibaya zaidi zile ngazi ni kama vile kuna mafuta yalimwagwa pale. Maana nilipokanyaga sio kama niliteleza mwenyewe, hapana. Yaani kwenye ngazi pale palikuwa pamemwaga kitu cha kutelezesha na nahisi ni mafuta. Maana angalau angekuwa maji ningeweza kujicontrol nisidondoke. Basi bwana, baada ya kuanguka kwenye ngazi nikabilingika mpaka floor ya chini. Nilipofika huko chini sikuwa nafahamu tena. Na bahati nzuri kama kutoka kule chumbani kwangu nilifungua madirisha, ule moshi mzito ukaanza kuenea nje. Walinzi na majirani wakasanuka, wakapiga simu fire, kisha wakaingia ndani kuja kutoa vilivyomo. Walinzi ndo walionikuta chini nilikuwa sijielewi. Wakapiga simu ambulance ikaja kunichukua, na Rohani akawa amepatiwa taarifa akaja kwa hospitali. Kila mmoja alijua nimekufa kwa sababu hata baada ya kufikishwa hospitali mapigo ya moyo hayakuwa yanadunda. Huzuni na simanzi zikatawala. Nilikaa hospitali zaidi ya masaa 16 bila fahamu. Madaktari walipambana wakapambana kadri ya uwezo wao. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akanipatia nafasi nyingine ya uhai. Nilizinduka usiku mzito wa manane, nikamkuta mume wangu Rohani akiwa amepiga magoti chini anasali bila kukoma. Nilipofungua macho nikamuona. Nilitaka kumuita, cha kushangaza nikawa siwezi tena kuongea. Nilipojaribu kunyosha hata mkono nao nikagundua haufanyi kazi. Hebu nijigeuze napo nikashindwa, aisee. Nililia mno. Baada ya kubakia pale kitandani kwa muda ndipo nilipogundua kuwa hakuna kiungo changu chochote kinacho function. Yaani hakuna kinachofanya kazi. Nilikuwa kama mtu mwenye koma. Hata kupumua nilikuwa napumulia mipira ya oksijeni ambao ndio ilikuwa inanisaidia kuingiza hewa ya oksijeni mwilini mwangu. Machozi mengi yalizidi kunitiririka. Kilichokuwa kinafanya kazi kwenye mwili wangu ni ubongo, macho na masikio tu. Hivyo viungo vingine vilikuwa kama vya mtu aliyekufa. Kwa muda huo sikutambua ni nini hatima ya ujauzito wangu. Mtoto ni mzima au kafariki. Wakati bado nikiwa naendelea kutokwa na machozi mengi, Rohani alifungua macho akaniona. Alinikimbilia haraka akanigusa na kuniita baby.
Cha ajabu ni kuwa hata aliponigusa sikuhisi chochote. Kiufupi viungo vyangu vya mwili vilikuwa vimekufa vyote. Ni ubongo peke yake, macho na masikio ndo ulikuwa unafanya kazi. Sasa Rohan alipozidi kunigusa, akahisi kuna kitu hakiko sawa. Aisee, Rohan alitikisa kichwa na kuita kwa sauti, Amaya, Amaya, please fight. Fight for me and our baby. Yaani pigana kwa ajili yangu. Pambana kwa ajili yangu na mtoto wetu. Rohan alilia machozi ya kiume. Zile kelele zake ziliwashtua madaktari na wauguzi. Haraka wakakimbilia wodini kwangu kuja kuangalia kipi kimetokea. Walipofika madaktari na wauguzi walisaidiana wakamtoa Rohan nje, maana alikuwa kama mtu aliyepandwa na kichaa. Bado nikawa sielewi kipi kimenikuta, nimeparalyze au ndo nipo kwenye koma. Kuhusiana na ujauzito wangu upo au haupo, huo usiku hapa kuruhusiwa mtu kuja kuniona. Nilibaki mimi na madaktari wakawa wananiwekea mashine tu kunichukua vipimo mpaka kukakucha. Hawaelewi ni koma au nimeparalyze. Kwa upande wangu sikuwa naelewa ni nini hatima ya maisha yangu. Kuongea siongei na viungo vya mwili wangu havifanyi kazi. Kilichokuwa kinanitoka ni machozi tu. Madaktari ilibidi wanichome sindano ya usingizi, maana nilizidi tu kulia. Nilipokuja kuzinduka ilikuwa ni saa 10 jioni, mwili mzima umetiwa mashine. Hata chakula kilikuwa kinapita kwenye mashine, haja ndogo na kubwa kwenye mashine. Yaani sikuwa najielewa. Nilikuwepo tu kama gogo. Jioni hiyo nilipofungua macho, wakaruhusiwa ndugu kuja kuniona. Walikuja familia nzima ya kwao na Rohan, wakiwa wameongozwa na Rohan. Nilipowaona nilifunga macho, nikajidai niko usingizini. Moyo ulikuwa unaniuma vibaya mno, kwa sababu niliamini aliyenisababishia mimi kulala pale kitandani yuko miongoni mwao, yaani hao waliokuja kuniona. Daktari alikuwa ameshanipatia majibu ya kuwa kinachonisumbua bado hawajapata kukigundua. Dalili nilizokuwa nazo ni za wagonjwa wa koma. Lakini kilichokuwa kinawaacha madaktari vinywa wazi ni ule uwezo wa kufungua macho niliokuwa nao, na cha ajabu zaidi, mtoto wangu tumboni alikuwa ni mzima, hajadhurika hata chembe. Hata wao walizidi kushindwa kutoa majibu ya moja kwa moja. Ikabidi wajipe muda wa kunifanyia vipimo mbalimbali, na kuna baadhi ya vipimo vikubwa ilikuwa ni ngumu kupimwa kwa sababu ya ujauzito. Walipoingia familia ya mume wangu, kila mmoja akaongea ya kuongea. Nilikuwa nawasikia na kuwapiga jicho la kuibia, lakini kuongea ndio ilikuwa siwezi. Walikuja na maua yenye ujumbe mbalimbali za pole, walisali mwenyewe. Walisali, mwenye kunigusa akanigusa, mwenye kulia akalia. Mwisho wa siku wakatoka, akabakia mume wangu Rohan. Rohan alishia kuligusa tumbo langu na kulia tu. Alilia mno mpaka madaktari wakaja kumtoa. Sikufungua macho kumwangalia, nilishia kutiririsha machozi tu. Baada ya Rohan kutolewa kule wodini, nilifungua macho nikaangaza huku na kule. Kitandani nilipolazwa nikauona mtandio, na huo ndio mtandio kipindi wanaingia alikuwa nao Hope. Yeye ndo alikuwa kajifunika kichwani. Sasa cha kushangaza, baada ya daktari kuwafukuza watu wote kule wodini, alibakia Rohan, naye aliposhindwa kujizuia kulia ilibidi daktari amtoe. Nikabaki mwenyewe ningali bado naangaza angaza huku na kule. Nikashangaa kumuona Hope anarudi kule wodini kwa kunyata, na alionekana mwenye wasiwasi, maana macho yake alikuwa anaangaza kulia na kushoto, na mikononi mwake kuna kitu alificha. Hope alikuja mpaka pale kitandani, akajidai ni kama vile kajia ule mtandio. Macho yake yalitawaliwa na wasiwasi mkubwa. Niliogopa mno. Kama mnavyomjua Hope, hajawahi kunipenda na nahisi hata kilichonikuta yeye ndo muhusika. Alishika ule mtandio kisha akaanza kuangaza kulia na kushoto. Baada ya hapo akanitizama kwa macho ya chuki sana. Mwisho akalishika lile mashine la oxygen iliyokuwa inanisaidia kupumua. Akataka kulichomoa puani. Bahati nzuri daktari naye akaingia akamkuta. Akaambiwa, unafanya nini humu? Sio muda wa kuona wagonjwa huu. Halafu ni kwa nini umeingia bila kuruhusiwa? Hope kuna kichupa cha dawa alikuwa nacho mkononi. Alipomshika daktari alikificha haraka. Daktari alimhoji Hope maswali, lakini ghafla Hope alibadilika pale pale. Akafunga macho, akajidai alikuwa ananiombea. Niliumia nikaishia kulia. Sikuwa na uwezo wa kumfanya chochote, maana kwa alichonifanyia hakika Waliniweza. Daktari akawa anauliza maswali yake hajibiwi, ikabidi amsogelee Hope. Aliposogea karibu ndipo akagundua kwa Hope kumbe ananiombea. Daktari alipomkuta Hope anafanya maombi hakutaka kusumbua. Aligeuza na kutaka kuondoka. Alipofika mlangoni kabla hajatoka, akageuka kuniangalia, akanikuta machozi mengi yanatiririka. Daktari akahisi kitu. Akarudi haraka kumwangalia Hope, machale yakamcheza. Akamkatisha Hope achane na yale maombi yake, akamwamuru atoke. Mpaka pale bado kilichokuwa kinaniokoa ni Mungu tu. Hope nilishamsoma, nia alionayo ni kuniulia mbali nipotee milele. Hata hivyo swali kubwa nililokuwa najiuliza ni kwa nini huyu binti aniandame kiasi hicho. Kama shida ni Rohani, mbona hamchukii Lavi? Na Lavi ndo alikuwa wa kwanza kwa Rohani. But still ni marafiki na haonyeshi dalili zozote za kumchukia. Why mimi? Au kwa vile mimi ni Mwafrika? Maswali mengi magumu na mazito yakazidi kunilindima kwenye ubongo wangu. Daktari naye akazidi kunitizama bila kuongea chochote. Mwisho wa siku akaondoka na kuniacha pale peke yangu. Nitamani nimuombe asiruhusu yeyote kuja kuniona. But nitamwambiaje? Kumbuka siongei na hakuna kiungo kinachofanya kazi kwenye mwili wangu. At least ningeweza kumwambia kwa ishara. But I can't, yani siwezi. Madaktari kila muda walikuwa wananifanyia uchunguzi tumboni kuangalia kama mtoto bado yuko hai. Walitamani kunifanyia operation wamuokoe mtoto asijefia tumboni. Bado ikawa ni ngumu kwa sababu kama operation ingefanyika kumuokoa mtoto basi mimi ni lazima ningelikufa, kwa sababu operation without mazoezi nisingepona, na mazoezi nisingeweza kufanya kutokana na viungo vyangu kuparalyze. Taarifa za matatizo yangu zilimfikia mamangu, ikabidi awahi kuja kuniona. Alipowasili mamangu, angalau nikapata amani ya moyo, maana mamangu ni mjanja na yuko makini sana. Hope asingeweza kunifanyia chochote mama akiwepo. Mamangu aliponiona aliangua kilio mpaka akapandisha pressure. Mimi ndo mtoto mkubwa kwake, alipambana akahustle ili nipate elimu nije nimsaidie. Akahakikisha ananisomesha mpaka nje ya nchi. Leo hii nimelala kitandani, sijiwezi, sijitambui. Yeye tena ndo anatakiwa kunisaidia mimi. Ama kweli ng'ombe wa maskini hazai. Mimi na mama tukawa wagonjwa, tukalazwa wote. Maumivu mara mbili, namuwaza mama, nawaza wadogo zangu, namuwaza mtoto wangu tumboni, najiwazia na mimi pia. Kusema ukweli nilikata tamaa. Nikawa nasubiria tu kukutwa na lolote lile. Mamangu alimaliza siku 3 kitandani, presha iko juu kupitiliza, naye akawa mgonjwa mahututi. Nyie ikabidi tena na yeye ndawe chini ya uangalizi mzito wa madaktari. Nilimwomba Mungu anichukue mimi, amwache mama yangu. Mamangu hali ilivyozidi kuwa mbaya, ikabidi aje mdogo wangu anayenifuata kipindi hicho, kwa bahati nzuri ndo alikuwa amehitimu form 4. Ikabidi yeye ndo aje kunihudumia. Maana mama kila akiniona pressure inakuja juu. Madaktari wakasema ni vyema nisionane na mama mpaka pale nitakapokaa sawa. Tukilazimisha onane na mimi kuna uwezekano mkubwa wa kumpoteza. Mama alitibiwa akakaa sawa, ila ndo hivyo mimi na yeye tukawa hatuonani. Alikuwa tu anaonana na mdogo wangu, wakawa wanamdanganya anaendelea vizuri, bado kuongea tu na siongei. Kadogo kangu kalikuwa kanakesha kuniombea. Hakuwahi kukata tamaa. Alikuwa ananisemesha maneno ya kunipa matumaini bila kukata tamaa. Kila siku neno lake lilikuwa, dada, utaamka, trust me, Mungu atakunyanyua hapa. Tunakutegemea, please pambana kwa ajili yetu. Dada, sio vizuri hivi tunavyomdanganya mama kuwa hali yako ni nzuri, then mwisho wa siku ukaja kutuacha. Ukiondoka wewe, mama hatuweza kuyahimili maumivu. Naye ni lazima tu ataondoka. Please pambana kwa ajili yetu dada, tunakupenda na kukuhitaji. Maneno ya mdogo wangu Aila yalikuwa mazito, yanaumiza na kuuliza, but all in all yalinijenga na kunifanya nianze kujenga matumaini mapya ya kuishi, kwa sababu kweli niliona kuna watu bado wanauhitaji uwepo wangu. Mume wangu Rohani kila siku asubuhi alikuwa ni lazima apitie hospitali kuniona kabla ya kwenda kazini, na jioni alikuwa ni lazima apite kabla ya kwenda nyumbani. Mara zote alikuwa analeta maua na zawadi mbalimbali ambazo zilikuwa zinahifadhiwa pale hospitali ili siku nikiamka niweze kuziona. Nilikaa hospitali mwezi mzima ukakatika bila kupata nafuu wowote ule. Bado nilikuwa napumulia oksijeni na kuongea ilikuwa ni bado.
Visa mamangu iliisha, akatakiwa kuondoka Ubelgiji arudi Tanzania. Yule mdogo wangu yeye alifanyia mpango akachukua visa ya mwanafunzi, yenyewe ni ya muda mrefu. Yeye ndo alibakia hospitali na mimi. Asubuhi aliamka na mimi, mchana alishinda na mimi, usiku alala na mimi. Alikuwa ni mtu wa kusali na kuniombea niamke. Siku moja asubuhi kama kawaida, Rohani alipita kuniona hospitali. Siku hiyo hakuja peke yake, alikuja na mwanadada Lavi, wakiwa wameambatana na kuongozana kama vile wote wanaelekea kazini. Je, nini kinaendelea kwa Rohani na Lavi? Msikilizaji, hii ilikuwa ni sehemu ya pili. Tukutane katika sehemu ya tatu ya simulizi hii ya Second Chance. Asante, uwe na siku njema.